Tunaona Kenya vijana wanavyochachuka. Take yako kama mtu mzima mwenye busara, kama mchungaji, wanachokifanya ni sahihi kwa wale vijana kupigania haki zao katika mfumo huu leo kuvamia mpaka maeneo ya serikali, amini bunge?
Wakati mwingine ni chanzo namna gani wamelelewa. Maisha ya ukatili katili ya wazazi, kubaguana baguana, unarithisha kizazi. Na unajua nchi zile kuna ubaguzi wa ukabila sana. Sio maisha ya sifa yale ujue. Na gap ya walionacho na wasionacho. Sasa wakati mwingine kijana hana cha kupoteza, maskini hana akili. Mwenye njaa hana akili, njaa ina akili. Kwa hiyo ni vizuri kuwatengeneza kuanzia chini, ngazi ya familia. Ni msingi sana. Hata makanisa hayo itengeneze vijana kuanzia chini huko. Ijali vijana kuliko kujenga majengo. Majengo ni utapeli mkubwa sana. Huko Ulaya makanisa yanauzwa. Hakuna wakusali, hawakutengeneza vijana. Ile ni picha ya Kenya kuwasahau vijana, kuwatengeneza kwenye maadili tangu chini. Tangu ngazi ya familia, maisha ya kupendana na maisha ya kutafuta suluhu kwa amani, kwa mazungumzo. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wale walio juu wawasikilize walio chini. Walio chini hawana cha kupoteza hata siku moja. Msifanye mchezo. Mkiwa ngazi ya juu hapo mnakula viyoyozi, mko kwenye majumba ya mabunge, msiwadharau walio chini. Muwakumbuke, muwasikilize. Kule Arusha mimi kuna mtu ananifurahisha sana. Kwani Arusha anasikiliza watu. Hata kama ufanye ufumbuzi, lakini ukimsikiliza mtu anakupenda. Anakusikiliza unampenda.
Ni yule mchungaji wa Arusha.
Sio mchungaji. Kuna kiongozi wa serikali ya Arusha.
Huyu mpya hapa
Huyo mimi ananifurahisha. Huyo ananimalizia bando huyo. Huyo ananitia umaskini.
Makonda huyo.
Ananifurahisha sana. Kwa sababu gani? Watu wanasema wanataka kuwacha wake. Tumsifu mtu akiwa hai. Mimi hata wasifu wa marehemu wasiupendi. Unataja alikuwa na degree 2, kwani anaenda kuomba kazi? Inasaidia nini? Marehemu kesha kufa, wewe sema alizaliwa tarehe fulani, amekufa tarehe fulani, basi.
Mziki.
Mimi tukamzike tu. Ameacha mke na watoto basi. Sio alipitia chuo gani? Sio alikuwa yuko hai, hamjasema.
Nini hamjasema kati iko hai?
Tena hawataki hata ukitaja hivi. Wanataka kumsifu tayari umekufa. Wanajua kwa nini ujue ukisifiwa ukiwa hai, watu watakupandisha viwango vya maisha. Ukifa tena utapata wapi? Wanataja mpaka chuo ulichosoma, hata cha kugonga kokoto. Alipita mahali chuo fulani cha kugonga kokoto. Mimi sitaki nikifa historia ya kijinga namna hiyo.
Anajituma sana.
Kasoma chuo fulani. Sasa marehemu ataenda kuomba kazi. Unamfanyia interview kwani? Kwa hiyo yale maisha yale ya kutosikilizana, waliojua hawawasikilizi walio chini. Malezi kwenye familia ya kubaguana na kuchukiana kwa ajili ya ukabila na dini na rangi. Dalili za dini na ukabila ni hatari sana. Lakini la pili, waliopata mamlaka wawasikilize. Mimi wa Arusha anawasikiliza hata kama mtu tatizo lake halitatuli, lakini anasikilizwa. Lakini wakati unafuatilia mambo kwenye vyombo husika vilivyopewa mamlaka ya kusikiliza na kutoa ufumbuzi, inachukua miaka mingi. Mtu mmoja nilimwona kule Arusha miaka 7 amefanya kazi tenda, hajalipwa hela yake, pata vidonda vya tumbo, sio pata ugonjwa wa moyo, hasikilizwi. Yule jamaa amemsikiliza. Sasa hii serikali isikilize watu walio chini. Watu walio chini wakicharuka hawana cha kupoteza ujue. Maskini, mtu mwenye njaa hana akili, hana utaratibu wa maisha. Na nyie mlio juu muwasikilize walio chini, walio chini wafundishwe maisha ya utu. Wewe kukosa utu wakati mwingine tunadai haki sawa. Na watu watende haki, hakuna amani bila ya haki. Itendeke haki, mwenye haki apewe haki yake kama ni halali. Kwa hiyo ni hatari sana kwa maisha ya kutendeana haki, malezi, maadili, kutosikilizana, watu hawasikilizwi, kupuuza walio chini, na walio chini wanakuwa na wivu wa walio juu. Wanatamani tukose wote. Unakumbuka kuna vipindi hapa vikipita watu wanafurahia, katumbuliwa fulani wanashangilia. Hawakuhurumii wewe na watoto wako, tayari watu wamevurugwa tayari. Ukiona watu wanashangilia kutumbuliwa, umetumbuliwa wanashangilia, tayari taifa limeingia pabaya. Hawakuhurumii wewe na watoto wako, wanatamani wote mngetumbuliwa. Hao ndio ikitokea vita wanakwenda kupiga bomu hospitali. Watoto hawana hata kosa na wagonjwa, lakini kwa sababu wanatembea na hasira na chuki na uchungu. Tusitengeneze kizazi chenye hasira, chuki na uchungu. Tusikilizane, tusemezane, alafu tukimbie gap ya walionacho na wasionacho. Wasionacho wako tayari kufanya lolote, na walionacho hawatamani wasionacho wafike juu. Kwa hiyo wasionacho wanasema tugawane wote, hakuna cha kupoteza. Maisha haya wengine wanaishi vizuri sana, wengine hoi. Wakiingia kwenye wazimu huo ni hatari sana. Mwanadamu ni mwendo wazimu. Biblia inaandika kwenye Mhubiri sura ya 9, Mstari wa 3, moyoni mwa mwanadamu mna wazimu wa maovu. Wazimu unatulizwa na mazungumzo. Ndio maana nyumba za ibada tunakuja kutuliza virusi vya wazimu. Nyumba neno la Mungu vinatuliza virusi vya wazimu. Mwanadamu ana wazimu. Ukitaka kuona wazimu wake mkanyage. Gonga gari yake, wazimu utauona. Hata kama mchungaji utauona wazimu wake. Ndio maana wakati mwingine hata wachungaji wanatukana, ukiwagusa wazimu wao wanatukana. Wanasayansi wanasema kila mtu ni kichaa, na Bible inasema hivyo, kila mtu ni kichaa. Hapa napotembea kuna wazimu ndani yangu. Ukiugusa wazimu unaamka. Tukisemezana kwa amani, tukitulizana, tukaondoa magepu ya maisha, hali ya kiuchumi, tukafanana fanana kidogo, sina cha kupoteza. Wazimu ukiamka unatulizwa, nina wajibu, bado nina maisha, bado nina starehe duniani, natulia.
Bado nina maisha.
Tendeane. Mtendeane haki.
Take yako ni ipi kwa Rais Ruto wa nchini Kenya? Awasikilize vijana, na tuliona jana alisema kwamba atawatafuta vijana, atazungumza nao.
Kama mtu mzima atumie njia za hekima tu. Vijana wakicharuka ni hekima tu inatosha. Na watu wakipewa matumaini wanatulia. Ni kwa njia ya mazungumzo tu tunaweza kumaliza.
Vitendo pia.
Mazungumzo ambayo yatakuja na vitendo ndio tunaweza kuzungumza matatizo. Vitendo vinakuja baada ya mazungumzo. Ni kwa mazungumzo tu, baadaye tunafanya vitendo kweli, sio maneno, utamaliza matatizo. Wakati mwingine tunalimbikiza tu maneno maneno, ahadi ahadi hazifanyiki, baadaye watu wanachoka ahadi, wanalipuka. Kwa hiyo ni vizuri wakae wazungumze. Silaha kubwa duniani mazungumzo na kutendea kazi maagano na yale vitendo vionekane kuhusu mazungumzo yenu. Watu wanaorusha ndege za kivita kila kitu watarudi siku moja kwenye kiti na meza wazungumze. Tupate nafasi ya kuzungumza, watu waulize maswali yao, watoe dukuduku zao, wapate majibu sahihi, waambiwe hapa inawezekana, hapa haiwezekani. Hata familia yako ukifanya hivyo watakuelewa, hapa mzee anaweza, hapa hawezi. Tumepoteza mazungumzo, tunapuuzana ujue. Na walio chini wana hasira kama hujamsikiliza. Anaona nafuu tukose wote. Hali ya kiuchumi nayo ni hatari. Mgawanyiko hiyo, mpasuko walionacho na wasionacho ni hatari pia. Wasionacho hawajali ujue. Jana nilimpokea kijana mmoja wa dawa za kulevya, nimeuliza unalala wapi? Akasema mimi take away. Yaani popote analala, yeye ni take away. Pa kulala hapajulikani. Watu wa namna hiyo. Wavuta mabangi hawa na maunga kama tunawapuuza, siku wakiamka hawa hawana cha kupoteza huyu. Wakipata mtu akiwashawishi wakiunga hawana cha kupoteza. Hana pa kulala. Anatamani angeenda jela. Mtu anayetamani kwenda jela, akale chakula cha jela, hana cha kupoteza. Watu tuangaliane. Kwa vizuri tusemezane. Wakati fulani tutengeneze mazingira mazuri ya ajira, mazingira mazuri ya kipato. Mtu akiwa na hali nzuri haanzishi vurugu. Aime na hela, maisha matamu, vurugu naona zinaniharibia kula bata wangu ujue. Lakini kama sina hiyo, potelea mbali. Bata mnakula nyinyi, tutagawana. Ndio hiyo watu sasa tunakwenda kugawana. Wale wakoma kwenye Wafalme wa Kwanza wanasema tukibaki hapa tutakufa, tukienda mjini tutakufa. Kwa hiyo twendeni hivyo wakoma wanne wakasema tunakwenda huko huko, nafuu tukafie huko kwenye chakula huko. Pengine kwa neema ya Mungu tunaweza kupona. Ndio akili yao. Pengine mambo yatabadilika, twende. Hata hapa tukikaa tutakufa, hali ngumu. Ile ni hali ngumu, na nchi nyingi za Kiafrika zinaweza kufika huko kama uchumi ule haugusi maisha ya watu. Akiwa maendeleo maendeleo tu yanaonekana haugusi maisha ya watu, tutafika huko. Mtu akiwa maskini hana cha kupoteza. Akili, hata mtu mwenye njaa hana akili.
Yeye take risk.
Anapoteza nini? Anasema tufanane. Kwa hiyo ni vizuri kwenye malezi, ni vizuri serikali zile zijali, itengeneze mazingira mazuri ya kiuchumi, itengeneze mazingira mazuri ya kusikiliza watu, ahadi zitekelezwe, ile gap, mpasuko wa kiuchumi ule walionacho na wasionacho, ile ipunguzwe.
Sawa. Mchungaji Hananja, mimi nakushukuru kwa timu yako. Lolote la kuambia wana Marekani, ndio umetoka juzi na kwa bahati mbaya uliniambia ulirudi Tanzania kwa sababu tu ya majukumu ya kifamilia, lakini ilikuwa kwa muda mrefu kidogo kweli, na hata mama yetu pia yuko nchini Marekani, si ndio? Bado wategemee kitu gani wa Marekani? Unarudi tena kuwapa huduma ya maombi?
Sana sana. Sisi mimi kazi yangu injili saa hizi. Sina kazi nyingine.
Sorry kidogo, maokoto unapata.
Sasa kumbe vivyo utaendaje? Kila anayefanya kazi anapata faida. Biblia inaandika kwenye Mithali sura ya 14 mstari wa 23. Katika kila kazi kuna faida, bali maneno matupu huleta hasara. Anaandika kwenye Mithali 22:29.
Unaokoteshwa kidogo.
Afanyaye kazi kwa juhudi atakaa pamoja na wafalme. Juhudi tu. Fanyeni kazi.
Acha kudanganya watu.
Acheni porojo na kudanganya watu, fanya kazi.
Mungu mwenyewe alifanya kazi kwa mujibu wa Biblia siku 6 na alimfinyanga mwanadamu. Yeye ndio mtu wa kwanza alitengeneza sanaa duniani. Kwa hiyo fanyeni kazi.
Waache uvivu.
Acha uvivu, uvivu tajiri umtawala maskini. Ndio maandiko yanavyosema, tajiri anamtawala maskini. Kwa hiyo fanya kazi, siku moja Mungu atakubariki. Lazima faida ipatikane, na kila atendaye kazi atakula jasho lake, lazima. Fanya kazi kwa juhudi, atakula ijara njema kwa kazi yake. Atakula mshahara, ndio ijara. Ndio maana Yesu kwenye Mathayo kule aliwapa watu watatu, huyu talanta 2, huyu talanta ngapi, huyu talanta 1. Waliozalisha walibarikiwa. Yule ambaye hakuzalisha alifungwa kamba huyu. Akaenda kutupwa, akanyang'anywa tena alikuwa nayo. Mimi dalili tunahitajika kufanya kazi, sio maombi tupu tu. Ndio kwa nini hatuombewe tukashiba?
Fanya kazi ule kwanza.
Tukimaliziwa kuombewa tunakula. Tungekuwa tunaombewa tushibe.
Kabla hujafanya mambo inabidi ule kwanza. Tumbo kidogo liwe na kitu.
Ukiwa na njaa hata maombi hayapo. Ukiwa na njaa hata mahusiano hayapo. Ukiwa na njaa hata akili haipo juu. Kula bata, mahusiano sio kubanjuana mpaka mshibe. Maombi mpaka mshibe. Fanya kazi. Tukishiba hapa tunasonga mbele. Na tunafanya kazi, tunaombewa tusonge mbele. Huwezi kuombewa ukaombewa bila kula ushibe, haiwezekani. Hakuna muujiza wa namna hiyo kwamba tunakuombea njaa sasa ishe. Wiki moja hakuna kula chakula, hamna mpaka ule. Kwa mimi niwaambie vijana, fanyeni kazi. Hapa kazi hazipo, watu wanasema wanazungumza kama unprofessional, sawa. Lakini zipo kazi nyingi, watu wanajitahidi kama hivi mnavyofanya. Siku moja watu watawaona, Mungu anawaona. Kila kazi kuna faida. Kuna jambo litatokea siku moja na Mungu atafanya jambo. Shida yetu hatung'ang'anii kazi ile ile. Tumerukaruka hapa, tumerukaruka hapa. No. Kuna kazi unachukua uzoefu hata miaka 4. Ndio unapata uzoefu sasa, ndio unajulikana. Mimi nimefanya kazi miaka 30 kanisani. Hakuna mtu aliyenijua huyu. Nikaanza kujulikana mwaka mmoja dunia nzima. Sasa imani na subira, watu wengi hawataki kusubiri, ndio maana tanga tanga kwenye makanisa. Hawataki kusubiri, wanataka leo hii hii kila kitu kitokee. Anaandika kwenye Ufunuo sura ya 13 mstari wa 10. Hapo ndipo ilipo imani na subira ya watakatifu. Kwa Marekani narudi tena. Tayari barua ishaletwa. Naondoka mwaliko.
Kai.
Nataka kwenda China, nataka kwenda Oman, Qatar. Safari naenda kwa ndugu zangu.
Waarabu huko.
Warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Juu nilikuwa na maulama juzi juzi hapa kutoka Iran. Hawajui Kiingereza wala Kiswahili, wanapiga Kiarabu tu, kwa wanatafsiri maulama. Iko kwenye simu yangu.
Pata Hananja.
Sasa hivi wananifuatilia.
Utabidi sasa unitumie hiyo video mzee.
Kuna kitabu hapa cha uzinduzi, Mufti anazindua kitabu.
Lini?
Tarehe 3 BAKWATA pale.
Unaenda?
Mimi naenda. Mufti anazindua kitabu
Bana Chazi tarehe 3 hiyo.
cha maadili, Mufti anazindua. Tunawaalika watu wengi ambao wanataka kuja kuchangia tarehe 3 kesho kutwa.
Jumatano inshallah.
Watu wengi wanataka kuja kumuunga mkono Mufti. Kitabu hiki kinatolewa bure kikichapishwa. Watu wajifunze maadili. Mufti mkuu wa Tanzania, Alhaji rafiki yangu amenialika tena, naenda na napiga baragashia, maisha yanaendelea. Hao ndugu zangu, sisi huku mazingira, mimi nimezaliwa pwani, huku mazingira ya pwani tumeingiliana. Hao waliokuja wametuletea dini, hatuwezi kubaguana kwa ajili ya dini. Kwa hiyo watu wafanye kazi. Watu wasitaki jambo la haraka haraka. Muda unaenda, unaenda wapi? Kwa nini unakimbilia wapi?
Tulia hapo.
Tulia, haya mambo polepole. Fedha za ujanani hatari, zitakudrive fedha za ujanani. Utakufa mapema. Tulia. Mambo haya ni taratibu. Sisi kwa mujibu wa Biblia, Mungu aliumba ulimwengu kwa siku 6. Angeweza kuumba kwa siku moja huyu. Kwani alishindwa? Ametuonyesha mambo ni hatua kwa hatua. Kila kitu kinazaliwa, kazi inazaliwa. Hawezi kuzaliwa mtu akakimbia siku ile. Manesu atakimbia, hata aliyezaa atakimbia. Mtoto amezaliwa sasa anakimbia. Wote watakimbia huyu. Ni hatua kwa hatua. Inarudi, watu wafanye kazi, kazi yoyote iliyo bora na halali itakutoa siku moja. Baki pale pale, pambana kwa muda. Sio kutangatanga. Kama kanisa mtu anatoka hapa anaingia hapa, watu mwisho wanaishaga, mwisho hawasali hao. Anatangatanga, hamtafuti Mungu, anatafuta matakwa yake. Yani ana vitu anavyovitaka hivi vya mwilini, sio Mungu. Mungu hayuko kwenye majengo, Mungu hayuko kwenye madhehebu. Mungu ni roho, popote Mungu yupo. Mimi bwana narudi tena. Naendelea kazi yangu Injili, maisha yanasonga mbele.
Baba, mimi nakushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, asante sana.
Bwana ni mchungaji Hananja. Tarehe 3 sisi tutakuwepo pale BAKWATA tukishuhudia naye akizindua kitabu cha swaiba wake Mufti Alhaji Musa. Alhaji Musa eh? Bwana utaka.